Nafasi, lakini huyu Yesu unapigia mikono na kuikalisha kwa nafasi. Si kama unakubali sema amen. So piga makofi kuliko aliye pembeni yako. Sijakusikia, piga makofi kuliko aliye pembeni yako. Amen. Haleluya. Ngambo na ngambo kama bahari, mkono wa Bwana waniongoza. Siku mkono wa Bwana itakutoka hako. Ndio maana usitegemee kupata pesa, usitegemee kupata cheo mkazi, tegemea mkono wa Bwana kuwa juu yako. Haleluya. Kama kuna kitu ungelitunza ndani yako, ungelitunza Mungu ndani yako. Pasipo Yesu hatuwezi weza chochote. Acha kutunza heshima, anza kujikamata wa ajabu. Kamata Yesu wa ajabu ndani yako, njoo kwenye Yesu anakukamata, anakufanya wa ajabu. Hata balozi wanaweza inuka, hawawezi kuweza. Wewe ni moto. Bali ngamo wasema amen. Ingamo wasema amen. Tingiza makofi useme mimi nitavuka. Mwambie nitavuka. Sema amen. Mkae ili tuanze kupatana ngali mapema na tuone nini Mungu anaweza akafanya katika mchana huu. Lakini shabaha yangu ni kusema ubarikiwe. Na ninataka uwe mtu wa kusikiliza, kwa sababu katika kusikia kutakuletea amani. Na ile kitu ni cha muhimu zaidi sana katika safari ya kwenda mbingu. Amen. Haleluya. Sikia kwanza kurudisha akili zako kwa upande wako. Rudisha akili zako kwa upande wako, uliza akili zako, eske niko sawa saa hizi? Moyo wangu unakaa vizuri? Sababu kuna ingine mioyo inaweza ikawa iko hapo kwenda nitukana. Wale ikatukana mzee wa kanisa. Hiyo mioyo kama na hiyo inatokaka kama vile wameibebesha miba. Mtu akimuona mwenye anabeba moyo hiyo moyo anakukimbia. Amen. Tafuta furaha, tafuta amani ili nikupe somo letu. Amen. Na ninataka uwe kabisa kama mwanafunzi darasani ili tukawa tumeenda vizuri. Haleluya. Acha nikwambie mbele niendelee, hata mtu anakuchukia kama Mungu hajakuchukia sio kitu. Sawa? Hata mtu anaweza kukuanika salika yao, anapasula, anaweka kubarabara, anafanya hivi, anafanya hivi. We acha yeye apasule tu. Badala kupasula ile chumvi alikupakala ndani itamchoma macho. Amen. Kanisa kitu cha kwanza habafanye sio mchezo. Ukawa na karama, ukawa na elimu, ukawa na watoto, ukawa mwimbaji, ukawa mhubiri wa habari njema, kitu cha kwanza utatoka toka mtoto na michezo. Toka mu michezo. Mungu amekupa lufuranga liko kwa mkono wako, acha mchezo. Mungu amekupa kizazi, amekupa chochote, amekupa akili, anakupa lufuranga, anakupa huduma, anakupa uimbaji. Toka mu michezo. Sema amen. Hatuko miongoni tena mwa watu wa kucheza. Tuko miongoni ya watu wa kuangalia mbele, tuangalie kutobola ili kesho tuone kwingine tunaweza vukia. So sema amena. Utabakiona nuna kwa muda mrefu, kununa yanatuma hautobole. Na vile ameziro utabakia na kununa na anayekuwa na raha ya Mungu ataendelea. Badala kesho tamkutana wala kizazi chake wala mwenyewe akisimama kupudiumu kijiuliza ni yeye wala. Andika hivi: kuvuka mipaka yote. Kuvuka mipaka. Pastor, unataka sema nini? Nataka kuongea kwamba kuna watu walio maisha yenye iko na mipaka. Tangia alipozaliwa angali pale pale, hajawahi kuona hata kukivuko. Alipozaliwa akazaliwa kama vile alivyo, na ndivyo.
Alivyo. Na kuna wengine walitafuta kuvuka lakini wakakutana mipaka. Wengine walipenda wazae watoto wenye akili, wengine wakapenda wa matajiri, wengine wakapenda wa mareverend na mapastor, lakini walipoenda wakafika kivuko wakakutana kuna mpaka. Alipoingia mndoa akawaza ndoa ni kuingia ingia tu. Alipofika ndani akakutana mpaka. Mpaka leo ndoa haiko. Ili uvuke kuna sheria. Hawezi ukavuka tu sababu ni wewe. Hawezi ukavuka sababu na elimu. Hawezi vuka sababu na sura. Utavuka kwa sababu umependa Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Si kwa sababu utavuka sababu na elimu. Kama elimu iko ni mlango wa kusaidia kupata heshima mkivuko na kwenye utavukiaka. Sura ulionayo dada haiwezi kuvukishia mndoa. Elimu ulionayo haiwezi kabisa kuvukishia ndani ya biro ya gouvernement legislateur soma politiki. Ndio maana kitu cha kwanza utakifanya, jaribu kuangalia sheria za Mungu. Ukiwa umezitii, uzipatie na kumtoto wako mfundishe nazo. Usiachie pale, uingie mpaka na kwa njukuu yako. Vizazi kama na hivyo njoo vyenye vitaenda mbali, njoo vyenye vitavuka. Kuna vizazi vishakavuka. Ukiwaangalia bako mu DGM, ukiwaangalia bako mu gouvernement, ukiwaangalia ni ba docteur, ukiwaangalia ni bana vyote bashakavuka. Mpaka leo kumbuka wakati ulikomaa, mpaka leo benzenu wamevuka wajenge nyumba, benzenu wamevuka ili wainuke na wameenda mbali, lakini kumbuka pale kwenye ulianzia na mpaka saa hizi ndio kwenye huko. Mpaka kenye umebakilia ni kuanza kuangalia waliovuka. Ukiona mtu aliyevuka kumfika kwenda kwa shida, kwa sababu katikati kuna espace yenye hawezi weza vuka bila Mungu kuvusha. Ndio maana usiangalie aliyevuka. Unaweza ukamwangalia ameolewa, unaingia nyumba yake mna makabati, mna viti vizuri, masahani vizuri, amevuka. Sasa wewe jifunze na wewe kuvuka. Unaweza ukaa kijana ukasimama ukaangalia mwenzenu jene wa Vensenga amejenga nyumba yake, amenunua gari yake, ukaangalia ashakavuka, ukajiuliza akavuka je? Mpaka ukaanza kuwaza kama utaenda mubachawi, utakufia ndani na unapana mama yako na hutapata njia, kwa sababu si kila mwa ile uchawi nao habakamate kila mtu, mpaka uwe na nyota. Kama kuna watu wanakataa, wewe hatukutaki huku. Bwana asifiwe sana. Wewe usiwaze kwa sababu utalamuka asubuhi unasema na mimi nitakuwa mchawi, atakukataa. Sema amen. Na hizi wakati ninazokuambia ni siku zilizo nguvu zenye jifunze namna unaweza ukavuka na Mungu. Bwana asifiwe sana. Neno mzuri nimesikia hapa, imenitia moyo sana, imenitia moyo. Neno la kwanza, ili watu waliokoka wapate kuvuka mipaka, lazima wafunzwe sheria na amri ya Mungu. Kanisa hamutainuka na kwenda mbali na kuanza kupambana na wachawi, kupambana na walozi wa siku hizi, kuelewa makanisa za leo na watu ya leo, msipojifunza kutii amri ya Mungu na kuifuatilia. Mnapokuwa amri ya Mungu na kuijua, Njoo kwenye mtasimama, mnaanza kuvuka. Na ukianza vuka, usiache kufundisha mtoto wako sheria za Mungu, kwa sababu asipojua sheria za Mungu anaweza kuingiza mu mitego, na ile mitego inakumaliza kesho. Sheria ya Mungu anabebesha mimba mtoto wa watu anakufa banakabeba. Usishangae. Ndio maana kufundisha mtoto ni mzuri. Ili tuvuke, Biblia imesema vizuri, lazima uelewe kwamba ili upate vuka, neno la kwanza utakalolifanya, unampenda Mungu, sio kubahatisha. Unasimama kama wewe ni wewe, unapenda Mungu kwa moyo wako. Usimpende kwa sababu akupe ndoa, kwa sababu akupe utajiri, akupe mahuduma, no. Pendaye kwanza yeye kama Mungu wa huduma, kama Mungu wa furanga, kama Mungu wa chochote. Ukimaliza kumpenda, atakuvusha. Atakuvusha. Pastor, kuvuka njoo nini? Kuvuka ni kutoka katika maisha mabaya unaingia maisha mazuri. Mipaka ni nini? Mipaka ni kukuwekea mipaka usifikie maisha mema. Utakuwa unaona maisha mema kujamaa za wengine. Ukitazama, unatazama kwenye wanachinjaka kuku ni kujamaa za wengine, mekwako hakuna. Utaangalia wenzenu watoto wa wengine njoo bako wana defendre, wengine njoo wenye bako wanaingia makazi, lakini wako hakuna njia. Nasema, unasema nini Mungu? Nataka kuambia hivi, jifunze sheria za Mungu mama, ili unapovuka. Neno la kwanza, kuna wengine walivuka lakini wakashindwa kuelewa sheria za Mungu. Watu wanaovuka wanajua wana neema zao. Ikiwa unaweza ukavuka ukashindwa kuambia mtoto wako banavukaka hivi, banavukaka hivi, utashangaa ukivuka ukakosa mwenye atavukisha wengine kesho. Jamaa nyingi zikingali kukivuko, bako wanaangalia kwenye wangelivukia, nani abavukishe? Nani abatie mbali? Nani ababebe mbali? Probleme moya, Mungu ana haja oti sheria zake. Sheria za Mungu, kanisa halifuate tena sheria. Kanisa la Mungu leo limetupa sheria. Ndio maana niko nakwambia mwimbaji, ukishika sheria utaimba, utafaulu, utatorola, utavuka. Hakuna kitu kibaya sababu kawe kukivuko. Unajua kuna aje lakini hawezi kujifikisha. Kuna aje tu utaingia kwa bahari na aje, lakini hautafika mbali. Ukifika pale mbele tena unarudia mkivuko chako. Ni wakati ungelienda tu na uchuruza samaki tena unarudi zinahombea pale. Hawezi kutumika samaki, kesho utumike vikwembe, kesho yako ingie mubiro, bila havikwake kwako, kwa sababu haujavuka. Na watu wengi wanakaa vile bako kukivuko tu. Na mwenye kivuko kazi yake kitu cha kwanza anakuwa kana domo, sababu anajua huyu akavuka na huyu akavuka na huyu akavuka na huyu akavuka. Ukimuuliza bwana wewe ndio unakuwa kwa hiki kivuko ulifika siku, anasema ah, nifika zamani. Ukamwambia mwaka gani? Nifika mdemi. Hauyavuka kwa nini? Anakuambia ah, wakati natafuta kuvuka na kutana wengine wameenda. Kwa nini? Kwa sababu yawezekana haukutii sheria za Mungu. Kanisa sio mzaha. Baimbaji, mwache mizaha ya kiporo, kwa sababu nyakati hizi nataka kuelezea kwamba usipojua kuikala kivuko sawa, batakuvukishia mkivuko cha mubaya. Usipoelewa kwetu ni hapa, kanisani mwetu ni hapa, kwenye tunaikala ni hapa, watumishi yangu ndio hawa, nitaenda hivi kanisa langu. Wakati utaanza hangaika hangaika, batakunywesha maji ya baraka, kwa sababu usiyoyajua itakulewesha.
Utajikuta dada umekuwa mwenda wazimu, utaacha ndoa, utaacha watoto, utakimbia, utakamatia mbali. Kwa sababu gani? Hauna msimamo. Sheria kwanza, Mungu anakuambia usimame imara kwa upande wake. Sasa ikiwa nakuwa na roho ya mahangaiko, kuweza kupenda Mungu, kila anayependa Mungu, Mungu anamfanya awe stable. Kama unaweza mpendo, niambie. Unajua haiko kila huduma inatembea. Haiko kila huduma njoo itatoka hapa ende Beni, ende Butembo, nilete faida. Ndio maana naelewa ya kwamba kuna nyakati zingine unaweza elewa hii sio wakati yangu ya kuvuka. Kuna dizwito kuna pendo olewe. Haujui kwanza kila chochote haujui. Haujapenda Mungu, haujafurahia Mungu, mama yako hakuna chenye. Na kuna wakati zingine wa watu hauna makosa. Kwa sababu wazazi yako hakuna neno waliokufundisha ya kisheria ya kimungu. Hakufundishwa. Watu waliofundishwa sheria ya Mungu, neno la kwanza banaelewa kwamba akifika kuna wengine akivuka leo anakanyanga tumuti moja ya tunda, hawezi muweza tena. Avukie tu mundoa, avukie tu mfuranga, avukie tu mheshima, asubuhi hawezi muweza. Mtana ameinuka, mtana anaanza ongea. Leo nitaongea kitu cha maana kuambia kwamba ningelikwambia sisi hatuishi kwa sababu ni sisi, tunaishi kwa sababu kuna Kristo. Na kama unataka uende mbali, ishi kama Kristo anaishi ndani mwako. Siku utaishi kama wewe ndio utaishi, vitakuwa vigumu. Mtu yoyote mwenye ametii sheria za Mungu na amependa Mungu, anajua asubuhi yake, anajua asubuhi yake na anajua jioni yake. Hakuna kitu kibaya uwe asubuhi ujifanye wa jioni. Na la kwanza, mtu yoyote aliyeweza akawa anaweza vuka, lazima aelewe kwamba wewe uko asubuhi, kwa sababu unaanza kuelewa hivi, nimekuwa asubuhi, ninaweza kwenda mchana. Ukifika mchana unajua nini utatumika mchana. Unasema hivi, nimefika mchana nataingia mjioni. Ukifika mjioni unaelewa kuna usiku. Kuna watu wanafika mjioni na hawajui kama kwa mjioni. Kuna watu hawakubali kukomaa. Kuna watu hawakubali wabakie watoto kama vile watoto. Kwa sababu wakati ungali asubuhi, elewa ya kwamba wewe ni mtoto. Utaongea kama mtoto, utafanya vitu kama mtoto. Ukiingia mchana unaanza fikiri kama mtu mzima, unaanza tengeneza kile utakachokikula jioni. Ukishindwa kuelewa saa usiku itafika, utakamatwa mateka. Utajiuliza utaingia wapi? Mbona bado nacheza mchana? Mbona ninaona nyota hapa mnafanana kuikala mchana? Mbona unacheza mchana? Dada ndio umevuka ndio, lakini mbona Kenya umepata umecheza nacho? Mbona umecheza na kanisa lako Mungu alikuweka ndani? Si kila kanisa linaloonekana kama utukufu. Nyakati hizi acha nikwambie, zote ni makanisa, lakini za mingi sana hazitumikishwe na Mungu. Na ukinipinga naweza nikakupatia mahadisi. Hivi una roho ya mahangaiko, usicheze kesho ukanyang'anywa nyumba uliyouza kwa shida, uliotumikia miaka 20, 30, ukashangae kaondoka na ikatoka mikono yako. Sawa, haujui nyoko ndani. Asubuhi analamuka, anaenda kwa maombi, wanafikiria kwamba bila utakaso we mwenyewe, bila mafikiri yako mwenyewe, kuna zingine hitaji hazitajimilika kama kichwa chako hakijafunguliwa. Simu sema amen. Sema amen. Naongea kama mtumishi wa Mungu anayekusaidia kama baba. Nasema hivi, kuhangaika.
Kitakacholeta jibu si kwa sababu ulikutana na mareverend wala mapastor wala ulikutana na bio mpanga. Kila nabii utakutana naye hata kupatiaka, lakini hata kuambiaka. Ili vitimilika aliyokuambia, fungula kichwa, penda Bwana Mungu wako kwa roho yako yote. Sasa Mungu atakukamata, anakuvusha. Ili shida sionekane mkivuko kyako. Kuna wengi Yesu amekubali wavuke na wakafika matunda yao, wakafika baraka zao, lakini hawazikule. Wengine anafikiria kwamba kanisa ni mchezo, kama vile wanacheza kange, wala anawaza makanisa ni komba hapa leo na komba hapa kesho na kwenda huko kesho. Hiyo kitu kitakusumbua sana. Toka mwa ile kitu mama, basi wakakondesha ndevu na unayo mwanamke. Haleluya. Mpaka ukifika huko wakakutapatapa. Na wewe kwa sababu dunia hii inataka watu wakubatapa. Ndugu, elewa kwamba mikono wanayokupigia na njoo mabaya takupataka. Ndio maana ukipigiwa mikono jitayarishe na kupigwa makofi. So sema amen. Soma Kutoka 9:3 inasema nini? Tingiza kumwenzenu mlizo utavuka wala utavuka. Amekwambia nini? Uvuke kwa jina la Yesu. Nasema uvuke na ndoa yako. Unapovuka uache Mungu akutangulie mbele. Ile njo sistemu ya kwanza. Kama Mungu amekusaidia, umevuka, ulikuwa shomer, unaanza ingia mkazo, unaacha Mungu aende mbele. Ulikuwa célibataire, Mungu anaanza kupa bibi, acha Mungu aende mbele. Ulikuwa huna hali, hali zako zilikuwa mbovu, ulikuwa unaingia mkanisa mwenyewe unajiogopea na watu wasijue kwenye umeenda. Mungu anaanza kusaidia, uache Mungu aende mbele. Kwa sababu Mungu akiwa ameenda mbele, kitu cha kwanza anafanya, anaweka mkono wake juu yako. Amen. Mkono wa Bwana ikisimama juu yako, ni kusema kila kwenye utakuwa unatembea na kuvuka, hakuna mwenye atapambana na wewe, kwa sababu ndani yako na juu yako kwa mkono wa Bwana. Watu wengi walivuka ndio, na wakafika mbele za kivuko chao, mwisho wakafanana sawa kuvuka. Kuna watu walipata mafanikio, wakapata barabara ya mafanikio, lakini kwa sababu Mungu alikuwa haiko juu ya mkono, mkono wa Bwana alikuwa juu yao. Leo balisha kavuka, wanafanana sabenye bangali kukivuko. Na watu wengi wako na ile step. Ndio maana katika kumwambia Mungu asaidie watoto yetu na kuwafundisha sheria, ni kutaka kusema kwamba mtoto wako nayekuwa naye leo, funzae, umwambie mtoto wangu dunia hii iko hivi. Mwambie wakati tulikuwa asubuhi tuliishi hivi, leo tuko mjioni, lakini kenye ndakwambia hivi, wewe ungali mchana, usicheze. Usicheze na maisha, kwa sababu nataka kuelezea, unaweza ukawa umeikala hapa, kesho yake Mungu akikufungula ukawa tajiri, ukawa mtu wa travailler. Usijaribu kusema kama wewe mwenyewe ndio Mungu alifikisha pale. Mungu ndio alikufikisha pale. Usijaribu siku moja ukaimba ukaona watu wanapiga mikono kama vile niko na hubiri mnaletea franga. Si kwa sababu na hubiri, lakini kwa sababu mkono wa Bwana uko juu yangu. Kinachonipa nguvu si mie Paulo, lakini mkono wa Bwana ulio juu yangu unanipa nguvu. Ndio maana nasema asubuhi ya leo, kama walinyangula mkono juu yako, ninaiweka tena juu yako ili anze tembea na wewe. Kama walinyang'anya mkono ya utajiri, erudi leo. Sema amen. Kitu cha kwanza, wakijua kwa mkivuko, banaweza tangulia batoshe mkono wa Bwana utembee bila mkono. Leo mtu mwenyewe unaona ni tajiri, lakini Hawezi ukaona odere ya utajiri kwake. Ni tajiri unamuona, ukimtazama banakuambia ndio hii, lakini ukiona maevre zake ni za umaskini. Nini ilituma? Mkono wa Bwana iko juu yake. Unaweza ukakutana mtu aliyepata mkono wa Bwana, ana kitu kidogo na mkono wa Bwana iko juu yake. Huyo mtu batoto yake watajua kutumika asubuhi, bale watoto yake wakifika mchana watajua tumika, bakafika mjioni na mzee amefika usiku, banawashia mzee tala lose kaide tuteri de pai. Banawashia mzee taa kwa sababu mzee hawezi akaona tena. Sasa mzee ataona njia na atajua kwenye ataenda. Kuofia kwa ile kiango, sababu ulifundisha watoto na watoto wa mtoto wako. Wokovu haishie kwako mwenyewe, lazima uipatie na watoto yako. Haleluya. Hakuna kitu kibaya ukakomala mjamaa, baba ni wa kiroho na mama ni kiroho, lakini hawaishi pamoja mpaka wala mkao mjamaa mko imani tatu. Mtoto wa kwanza ni Mtampera, mama ni Mdivantiste, baba ni Katoliki, waine ni Watample. Ndio maana jifunze kuondoa madhabahu mbili ili mkono wa Bwana bakie juu yenu. Bibi yako asikuempoze kwenda kulingine dini na wako kwingine, hiyo sio mzuri. Siku moja huyu bibi atakuacha, batamupa theology nyingine. Kuna masomo atakutana huko, utakutana wakuja fanya deliverance kwako, ukashangaa banatosha valise yako amonyoko, ukajiuliza ilipita wapi kutoka kwenu. Na kutangia hiyo muda bakimwambia bwana wako anakuwa na nyoka achai. Ukashangaa, ukashituka, ukaanza kutongoza upya, ukauza kitanda upya, ukaanza ndoa upya. Ndugu, vinaluma. Miaka hii niliyo ndani, niende kusoko tena mimi niuze mbuzi za kitchen party, nitafute sale. Hiyo furanga sizingelinezehekesha kwa sababu ya dini, kwa sababu hamjui yenye mko ndani. Mama kwenye uko nenda watakufunga na lufuranga lwako, utashangaa batoto yako na wewe mwenyewe ukose njia kesho. Nataka kuambia kuna watu wamesimama mkivuko, hawataki wengine wavuke. Ngapi mmekutana nao banatuongelea mabaya ili sisi tusivuke? Mungu ashukuriwe. Mwanadamu anaweza simamisha usivuke, Yesu anakukamata anakuvusha. Ndio maana tangaza leo, kila aliyekusimamisha usivuke, vuka kwa jina la Yesu. Nasema uvuke kwa jina la Yesu. Nasema uvuke mutajiri wako, vukia mndoa yako, mipaka yote na ibomola kwa jina la Yesu. Piga kelele nisikie niko kanisani. Amen. Chimusema amen na watoto wa Bwana. Mungu akitaka kuinua, kutangulia, atakusaidia kwa ngazi yoyote. Mungu akitangulia mkuvuka yako, atakusaidia ngazi yoyote. Hata watu walisema anaenda ataishia huko, hatapataka kitu, ameolewa, bwana ni kawera. Wewe tuende na Mungu. Ni bwana gani? Acha yaende tu, hapa mbele watakutafuta. Onae na migulu, mtu akwake migulu, mtu anakwaka mkichwa. Sema amen. Onae, onae. Neema za Bwana unaweza ukaniona, lakini hautaona neema zilizo juu yangu. Banaweza kutazama kwa macho ya nje. Mungu akisimama akakutazama kwa macho yake, akakileta faida zenye wanadamu hawawaze.
Ndio maana kuambia kitu kilicho ndani mwako, kamata Mungu serie, mkono wa Bwana uwe juu yako. Njoo kwenye Bwana atatosha. Kenya alikuleta nacho kinaonekana watu. Majina wamekupanga ndio, masemi ndio, pengine wameongea ndio. Maongezi ya watu sio shida. Shida yangu na wewe, eske mkono wa Bwana uko na wewe? Eske unatembea na Jehova? So sema amen. Watu wengi unaweza ukawaona kwa miguu yao, kwa macho yao, na akahubiri na akatangaza Yesu, lakini badala ukichungulia mwenendo wake, mkono wa Bwana umetoka na roho wa Bwana haiko ndani mwake. Utamtambua je? Lazima uende na mkono wa Bwana. Sema amen. Niko nataka kufikisha sehemu hivi. Tunaenda hapa. Nenda hapa. Soma katika Kutoka 10:4 nasema nini?
Kutoka sura ya 10 mstari wa 4.
Mstari wa 4.
Kama ukikataa kuacha watu wangu kwenda, natazama kesho nitaleta nzige katika mpaka wako. Amen.
Amen. Hapa ni wana wa Israeli. Farao amekatala wasiondoke. Farao amesema lazima mbaki mnanitumikia. Farao akawekea wana wa Israeli mipaka. Mipaka mikali. Sio mipaka tu, na aliwatumia kuwatumikisha bila kuwalipa. Mtu yoyote aliye katika Misri alilima shamba bila kuvuna, alioa bibi bila kumkamata, alijenga nyumba ya kuilala ndani. Havikuishia hapo. Biblia inasema ya kwamba wana wa Israeli bakaona mgombozi. Sema mgombozi. Kila mwanadamu kwa neema yake anaweza akakutana mgombozi wake. Si kila mtu utakayekutana kwa njia yako anaweza kusaidia. Si kila mtu utakayemuona ni mrefu ni mwembamba wala na huduma hawezi akawa anabeba baraka zako. Biblia inasema ya kwamba Farao akakatala, akasema nimeweka na mie mipaka, hamutatoka hapa. Kanisa, neno la kwanza nitakalokuambia, ukipokea mafundisho mabaya inaweza kuwekea mipaka. Ukiishi bila kuishi na Yesu, unaweza fikiri, oh la la, unaweza kuwa umeishi na Yesu, kumbe Yesu wako kila anachokitaka haujakifanya. Sema sote amen. Sema amen. Sema amen. Ninataka kuingia maneno 12 yenye naweza zuiza. Maneno 12 Mungu anaweza weka maneno 12 yenye naweza zuiza usivuke. Kuna maneno yanaweza tu utavuka. Unaishi tu, unakaa tu, na yale kitu ni kitu kizito. Acha nianze na ya kwanza niende mbio. Sasa tamaliza. Mafundisho mabaya inaleta mipaka. Ukianza kusimama unafundishwa vibaya, unaenda kila mafundisho unafundishwa, unakunywa kila maji, yale mambo yanaweza kuwekea mipaka. Ndiyo maana kanisa leo wengi hawafundishi, wengi hawataki kufundisha.
Na wengi katikati yenu wamefukutana mafundisho iliyo mbaya ikakuleta utaendelea. Mafundisho, kazi kwa ya mafundisho ni kufungula akili. Mafundisho si mchezo. Ukasikia wanakuambia uko unafundishwa, lazima ulumie ili upate zalisha kitu kesho. Ukifika sehemu unafundishwa michezo, ukianza asubuhi unatabiriwa magari, manyumba, na haujafundishwa kutumika, haujafundishwa kujua kuishi, haujafundishwa kujua kutunza kile ulichokipata, utapata tatizo mafundisho uliyopata. Ndio maana ni vizito sana tukianza herere herere kutangia asubuhi mpaka jioni, badala wakikwambia kuna gari na wakufundisha kisi gari naweza ikatokezana, una matatizo unajua. Sasa kama vile sisi hatutabahatisha, kwa sababu lazima vyote vitumike. Ukipewa unabii, upewe na mafundisho yaliyo hai. Ukipewa neno, upewe unabii na mafundisho yaliyo hai. Siku utapewa unabii yenye ana kwa mafundisho, utafikwa wakati bata kunyang'anya kile ulichotumikia miaka 20. Mafundisho kazi yake kubwa inazalisha kitu cha maana mfamilia. Hawezi osipo kikala kumizaha na michezo kanisani, kenyo nazalishaka ni umasikini na njaa. Lakini ukikala kuparole, ukikala kuneno unabii sawa sawa kwa Mungu, unaheshimu nabii, unaheshimu wazee wa kanisa, unaheshimu kanisa lako. Niko na kuambia bakatale baitike, utavukaka tu. Acha kutarahire kanisa lako, acha kutarahire watumishi yako. So sema amen. Watu wengi wanakaa kanisani, akikukutana hakufundishe namna unaweza ukatafuta mkate na muombe Mungu. Nani kufundisha kisimu unaweza mkahama kanisa? Namna mnaweza mkachukia anayevala. Kuvala ni nini? Ndio nyinyi tukingali tunapigania mavazi hapa Goma. Pengine unapigania kufanya kitu kitakacholeta jina, lakini nakwambia ndio ukipata mavazi piga sana. No sipige na hakuna kwenye muusiku kwenye utalalishaka muusiku. Ukipiga na hujapata fasi kwenye utalalaka usiku, ndakutenga. Ndakutenga. Mimi ndakutenga. Acha mizaha ya kiporo. Benzenu kwa nyakati hizi habana mizaha. Na ukikutana pastor aliye na mizaha, wewe enda naye. Sisi watatutukana, watatuchamba, lakini Mungu wetu hatuache na Mungu wetu hatatuacha. Ninaamini ya kwamba kila anayesikia tutavuka. Hautaishi maisha hapana, lazima uende mbali tu. Mafundisho gani umepata na mafundisho gani umepatia watoto yako? Kitu gani uko unafundisha mwaka hii? Umeikala miezi 2 na bakia. Umeikala na ukiana mara ngapi? Huyu msika mara ngapi? Umeikala naye mara ngapi? Hauna, yawezekana. Umejishahuria nini wakati uko wewe mwenyewe? Oh, kanisa sio mizaha. Kanisa sio kusemana. Kanisa ni watu walioikala wakafungula akili, waangalie maisha yao na maisha yao wapi. Fira mvira maisha yetu iko na didimia didimia mwa hii kanisa habata tuheshimu. Fira mezile tukishindwa kujenga kitu habata tuheshimu. Wewe waze kama sisi kukula pesa na sisi ingelikuwa vizuri, lakini tunataka kwenye mko mnaabudia mwenyewe anafika hapa, hata leteli fika hapa akasema pastor, Kenya nakosa wakati nafanya enquête ya kutupa madokima. Kenya nakosa ni parking. Nikamwambia nayo niko nayo. Wakaniuliza kwa wapi, nikamwambia kwa mposhi. Sema amen. Hawezi kujigamba na hakuna kwenye uko najigambia. Utakuwa mwenda wazimu. Oh, niko mama nanijua.
Tukiangalia tunakujua, tunakuangalia, tunapoenda kujua tunapiga kelele. Toka mu maneno yenye haina maana. Tafuta mafundisho kuleta faida kwa familia. Batoto yako wafunze, baelewe watoto wa watoto yako, ili jina la jamaa lisije likapotea. Mnapenda mafundisho ya mizaha. Wende Ulaya, Ulaya mlango upate passport. Ulaya ili uende lazima upite migration. Ulaya ili uende lazima waangalie mkonte yako mna nini. Kuna ingine nchi hauvuke kama konte yako hamna sanfra, banakuambia rudi kwenu usituibe. Sema amen. Toka mizaha ya kusemana, wenzenu wanaendelea. Utawakia na maneno. Mwenzenu akipiga nguo yake roho inaanza luma, anaanza pukapuka, anaanza ongeongea. Utaongea utachoka. Tena dimasha atapiga, ingine dimasha atapiga, na ingine anapiga. Haona kama utakufa kuburi. Mungu akifungula akitia mtu wako mkono, kuitosha ni nguvu. Kama mwenzeni kwako mkono wake mavazi yake, acha yavae, acha yajenge, na wewe mwambie Bwana, mie nitajenga kuliko huyu. So sema amen, nitabiri maneno. Mungu akupe manyumba kwa jina la Yesu. Haleluya. Nguvu ya mafundisho ni kubadilisha uwerewere mvichwa, banawekamo mawazo ya kuleta faida. Njoo mafundisho. Unabii ni nini? Unabii inakuonyesha kile utakachokiishi kesho, lakini lazima ujifunze kukitumikia ili ukipate. Hawasikii. Sema amen. Nyimbo ni nini? Nyimbo zinashusha utukufu kwa wale wote waliosikia. Mwenye wimbo asipokuwa na akili haimfaidishe. Unaweza ukashangaa kaimba hapa nikajazwa na utukufu na roho akashuka juu yangu, mkono kaenda na mimi kutoka hapa. Ukaenda nyumbani kwako na uliniimbia mimi, mkono naenda na mimi. Kwa sababu haujui wenyewe uko unaimba. Hauna mafundisho. Pita mjamaa nyai kufundisha utalio kioo ndani. Ukiwa mjamaa nyai kufundisha utahangaika. Mpaka dada analamuka asubuhi anakamata chakula ya miti anaifanya ya asubuhi. Hana mafundisho. Chakula yenyewe anakulaka duzere anatia kwa asubuhi. Magi mchana anakuwekea chai kabambi, utashangaa na yasho iko inatoka. Hajui wakati. Hakufunzwa watu, hana makosa. Ndio maana akivaa nguo nyipya anatembea saa mwenye iko mhewa. Hakuwahi vaa. So sema amen. Mafundisho ni mlango ya watu wanaopenda wavuke. Ukikatala mafundisho unaweza ukavuka bila vyenye ulibarikiwa Mungu kwenye ulivukia binakuwa. Mbili. Yeremia 3 utaelewa. Wachungaji wazuri wanaweza kusaidia na kufunza. Trua 15. Sitasoma. Kutokuelewa kenye uko nafanya. Kenye kinaweza tuma hautavuka, unabakia kivuko mpaka miaka yote. Kufanya kitu na uko na job yenye uko nafanya. Iko mwiniteme hajui. Iko eshanjere me hajui. Iko mwimbaji hajui. Iko mtumishi hajui. Yeye iko tu. Lazima ili uvuke mipaka, lazima ujue kile ulicho ndani. Mimi ni komersa, unajua niko komersa. Mimi ni mtumishi, unajua niko mtumishi. Niko nabii, jua kama uko na njoo kwenye utavuka. Watu waliovuka neno la kwanza walifanya, balijifunza kujua kenye wako ndani. Ukikala ya Mungu na ujue yuko ndani, vitakulumiza, vitakuchokesha. Utahameli kanisa. Wanawaza kanisa tu ni kulamuka asubuhi, unaenda ndani, unasema Yesu asante, Yesu salamu. Kuna masheria zinahitajika.
Mungu akikuona kwanza uko unafundisha watoto wako uendelee. Mtu tu iko hivi hivi. Kitu cha kwanza kitakuonyesha kama una mwanaume wakati Bwana atajua niko mndoo. Niambie mtu anaacha bibi miezi 6. Anaacha bibi miaka 5. Atanjo. Na uko na Bwana tu. Nione mtu anaenda lala kwao na halage Bwana. Mpaka unajua huyu anajua vyenye iko ndani. So sema amen. Kama bangelimtengenezea hiyo yao Bwana, ningelisema kitu hapa. Mtu yoyote mwenye uko na masomo lakini haujui kenye uko ndani. Uko garso chef de famille, haujajua kenye uko ndani, iko tu. Iko mama, unamuona anaikala, unamuona anatulia lakini hajui kenye uko ndani. Angala anajikamata mtoto. Dada mama, kuna wenyewe wanajua kenye uko ndani. Leo wamejenga manyumba, pengine wa ministry size. Iko tu. Mnaona ile kanisa? Mbona Paulo hatumuone hapa? Paulo njoo mnakuwa tafuta wala mnakuwa tafuta Mungu. Bwana asifiwe sana. Simsema amen. Mama, eski unajua kenye uko ndani? Miaka 18 hiyo unapata msike wangu. Eski unajua kenye uko ndani? Unaona wazo kwamba jua kama mimi ni silibate. Jua mimi nina franga. Jua mimi sina franga. Jua mimi ni mumbavu ya mwanaume. Jua mimi nina akili lakini niko na kiburi. Jua kenye uko ndani. Usipojua kenye uko ndani, utasema kuna mwenye alikuloga na hakuna mwenye alikuloga. Na fira mezira tusipoikala kwa injili ya Bwana Yesu, mtachukiana na mnatukanana kwa sababu jua kenye uko ndani. Kama uko na elimu, jua kama una elimu. Kama una huduma, jua kama una huduma. Jua kama umeolewa na Bwana, elewa kama uko na Bwana. Acha michezo tena ya kitoto. Nyameka msile kesha neza miaka 18, naona kitangaza ku WhatsApp. Bata kukamatia kwa ile sura batageuza kibombobombo. Hajui niko ndani. Wala tu iko yulu yulu. Iko yulu yulu. Yulu yulu haiko leo. Ni kuikalo ulizo utafanya ni njoo kanisa. Bwana asifiwe sana. Kuna watu hawezi tutaka kwa sababu tuna mambo ya kusaidia wengine. Ndio maana acha nikufundishe kama kazi Mungu atakusikia uingie ndani ufanyikiwe. Sema amen. Acha nijiendee chini. Ya tatu, kuishi bila mpango. Mtu yoyote mwenye anaweza ishi bila mpango hawezi toka mipaka. Ni gari tu iko hivi, iko mwanaume hana mpango. Mboa ninaenda Kampala, naenda Dubai na utafika hai. Naenda Rwanda, naenda. Hana mpango yote maisha. Kitu cha kwanza msikia kama unataka kuzungumza na mtu na kuishi na mtu, uliza mtu mipango yake. Mwa ile mipango yake itakupa kujua kama mtatoka kama mipaka. Mipango tu, wala hali za mtu. Kila mtu asiyekuwa na mipango hawezi toka maisha mabaya. Hata wa huduma lazima awe na mipango. Dada tafuta mpango, kiana tafuta mpango. Siku utafika kanisani, unaona mziko ulionaye, hana mpango yoyote. Kiana hana mpango, achaye. Nenda hii. Kukutanana na watu walio na maneno maneno. Ukikutana na watu walio na maneno maneno hawezi toka mipaka. Watakufia mipaka maneno maneno. Maneno maneno. Unaona Paulo, unaona kanisa, unaona. Ile maneno maneno itakuchelewesha. Watu wenyewe walienda mbali ni watu wasiopenda kusikia maneno maneno, ni watu wanaoikala hawataki maneno, banataka neno lenye linaweza leta faida kwa kizazi chake na kwake mwenyewe. Glory sawa. Maneno maneno lubwawa. Maneno yenye haina kwa faida. Njoo vile unaona vya kanisa, unaona inchi no, hana masomo hata mbili ya politiki. Na yeye tu yuko mpolitiki kwa anapiga piga. Simwachie politiki benye nayo. Na kama unaipenda sorudi kwa masomo tena. Kama unapenda kupigana na wewe mtu wa politisia, soende kwa masomo.
Uingie ugombani na uko mle ndani. So sema amen. Maneno maneno yanakuletea mipaka. Maneno maneno walikwambiaka inaweza kutosha kumtu wa maana. Maneno maneno waliokuambia inaweza kutuma batoto yako wanaishi maisha mabaya. Batu mingi waliambiwa maneno mabaya, maneno maneno mpaka leo hawakujitosha mu mipaka. Acha niende tano. Kukuwa na marafiki wengi. Watu walio na marafiki mingi wanakawia mu mipaka. Warafiki wengi mpaka na marafiki wanapishana. Kuna marafiki wa kula bugali nabo, kuna marafiki ba kusengenya ule mtu ule. Kuna marafiki mingi kunjia ya mtu. Kila mtu mwenye kuna marafiki mingi hawezi akawa tajiri. Mtu mwenye kuna marafiki ba mingi sana hawezi kupata huduma ya heshima. Kila aliye na marafiki ba mingi hawezi toka mipaka, utakufia ndani. Unaweza ukaanza commerce juu rafiki mwingine anakuambia, hey, acha ni kwa ni kwa ma orange zitaoza na shanga. Barafiki mingi mingi sana. Mtu astahili kuishi na marafiki mingi. Bwana asifiwe sana. Ni marafiki gani kwanza unakuwa nao? Hakuna mwenye anaweza kuuzia hata kilo ya nyama ya $10. Barafiki tu wakuletea habari za wanako, tuliona wanako tena, tuliona wanako tena, tena njoo huyu, tulimuona kunganda. Bale barafiki kama na bale hawakusaidii. Tafuta rafiki. Rafiki wa kwanza na kuachia ni Yesu. Hapo ndio mbie Yesu akupe rafiki. Ninaenda ngapi? Kusikia sikia. Kuna mtu mwenye anasikia sikia. Akisikia sikia na amesha kwa panike. Kusikia sikia naweza tuma hautakuwa tajiri. Hautavuka mipaka. Hautaingia mndo. Wao walikuwadanganyaka bakakwambia kiana ni anagonjwa kifafa. Hiyo kusikia sikia ukamwacha hana kifafa hata. Hana kifafa wa watu. Balijua tu unakuwaka na roho kidogo bakatafuta neno la kusumbua. Sema amen. Tunaenda ngapi? Kukosa kweli. Mtu anapokosa kweli hawezi toka mipaka. Mweni mwimbaji mzuri hana kweli, ni nabii hana kweli, ni mama mzuri kanisani me kweli ndani yake hana. Bibi mzuri me kweli hana. Kila mara munyumba iko anadanganya bwana. Unajua kuna dada mwali danganya kiana naye anapenda franga. Kiana dada akamwambia njoo vile ninachuruzaka, niko na emilio mukonte yangu. Usishindwe na hangaika, twende tu nyumbani, turendezana hakuna vya padiri. Twende zile franga zitatutunza, tutafanya kamari aje nyuma. Garson akasema sawa. Ule dada alikuwa tuza akamata nyumba na viti. Kiana watu alikuwa hana. Unajua mtu wa njala bana mdanganyaka tu. Mtu wa njala banamuweka chini. Unajua gisi vilikuwa? Dada akiana akaenda, walipofika mnyumba wakaikala. Wamekuwa bwana na bibi wakatangaza. Watu wakabatali mbele yao wakaona wako pamoja. Akamwambia konte balisha ibloke. Jua ukosa kweli bwana akafanya nini? Akajitokeza alienda kamle juu ya lufranga. Tunaenda ngapi? Kukosa kutoa 1 ya 10. Dime. Hey! Enaweza kaikala mwa madhabahu ya temple ukazehekea ndani na ukawaza ukiniletea franga utanifaidisha, kumbe unajihombesha. Mtu yoyote mwenye atoke dime, ile dime unaiba unaikula, inaweza ikaleta mipaka kwako. Uulize Malaki atakuya kuambia 3 tayari wake kama 8 kuendelea kule mbele. Twende ingine ya ngapi? Mungu hajulikane na mtu asiyefanya kitu. Kitu unachokifanya kinatuma Mungu anakujua. Simusema amen. Haleluya. Hapa mko ba ginekologe wako hapa. Hapa sijui wenyewe wanajua mabichwa, wengine wa mifupa. Tutaenda pamoja, madokima zote ziko. Kama mnataka kuandikia watu wa apply, Batabasaidia. But mtawaambia na sisi tunataka hospitali. Tuko na uwezo kuambia sasa tuna madokima zote, watakuja kama misaada inafika mwingine. Dokima zote ziko kasha, hakuna yenye hatuna. Ndio maana kama mseme Paulo ni mimi ni mtu mwenye nasimama imara. Na wasema najua dokima zao zinaenea, hamkose hata moja. Mpaka saa hizi tunachunga leo ile permission juridique ifika hapa. Me dokima yoyote tu kwa makanisa 10 zimefikisha pale. Yetu iko pale. Ndio maana mjiandae kama watu wamekomaa. Waimbaji mtoke mwerewere wa masemi, mtoke mwerewere wa uvivu. Kila mvivu hawezi akatoka mipaka. Uvivu wa kuwaza, uvivu wa kutumika, uvivu wa kutunza jamaa, uvivu wa kutunza watoto. Tutoke ndani, tuangalie jinsi Mungu anaweza tusaidie. Simsema amen. Njoo tutavuka 2025, 2030. Mna mambo. Hey, simsema amen. Toka mumizaha mama ya waporo wa kiporo. Kamata maombi na kamrago ikala pa wiki, usifanye zambi, ulale kwa hii nguzo. Nione kama Mungu hatakusaidia. Sio vya matabiri, sio vya kusema, ni imani pamoja na frango ulitoa hapa. Mungu atakujibia. Sema amen. Ninaenda ngapi nimalize? 11. Kukosa uvumilivu. Watu wengi walishindwa kuvuka mipaka kwa sababu ndani yao hamna uvumilivu. Watu mingi uvumilivu inaishi. Mtu yoyote mwenye anafanya vitu ya maana duniani ni mtu aliye na uvumilivu. Bwana kukanyango nasema ndio twende. Bwana kuchamba nasema twende. Bwana anakuya anasema kumbe sikuangalia kama mzuri. Kumbe unakuwa na mapua wenyewe kwa sababu asungura. Wanamwambia bule bubumapua ndio wenyewe unakupa heshima. Unasikia jibu ya mtu mvumilivu. Sema amen. Una uvumilivu gani mkomere soko nafanya? Una uvumilivu gani mhuduma? Nataka kuambia ndani ya huduma Mungu hawezi kukutumia na unatoka msubuhi ufike mjioni. Lazima akupime mbele ufike mjioni. Data ingia mvumilivu, acha kurukaruka. Vumilia kanisa lako, vumilia mkwaya yako, vumilia. Vumilia huyu bibi, haiko leo ndio mtaachana. Mbona una miaka na huyu bwana? Ingalao ameanza kushindwa. Maisha yanakuwa mazito. So mvumilie, mbona ulikuwa unamheshimu? Heshima inapita wapi? Badala kukosa uvumilivu, heshima inakosa kina. Ninaenda 10. Kushindwa kutunza kenye ulipataka. Inaweza tumeona bakiwa mipaka. Mungu anakupa furanga, unaziuza sungura kila siku unachinja, na ungali mpangai. Wewe ungali garso iko tu yulu yulu hivi. Baba haujui kama ile pantufu uko unacheza na mpira nayo baba yako aliuza kwa shida. Mpaka uko ibomola bomola kila saa. Ona waza ni mzaa. Wewe unaivalaka tu meo haujui kisi yasho inatoka mbele ingie migulu yako. Unajua watu wakikosa kujua kutunza kenye walipata, ile jamaa kuinuka iko vigumu. Uwe bwana uwe bibi, familia zetu kama hamtajua kutunza ile $100 desa 300 500 mile, tujue itunza. Na ukipata ile mile ujue kwenye iwekaka, hata ukikutanaka crise mmeo utakuwa unasema njoo hizi. Hakuna kitu kibaya umalize kazi badala ukose kenye unaweza onyesha watu, si ndio? Unamaliza onije miaka 10 hapenda kutemea ndugu ndugu ulifanya nini? Tulikuwa tunakula tu, toka. Hajalishi kontra yako itaisha. Nikija kwako ya kwanza kuuliza ndugu, nilikuona uko unatumika, ulikuwa unanipa dime $100 $100 miaka 5 hii. Ulifanya nini? Nikikutana hakuna ndakutenga. Wazee msiwaogope. Watenge. Mtu yoyote kama anaweza akamaliza dépense Nawe na $50 mkese yake ni tajiri. Unafanya dépense yote, unabakia na 50 par mois ndani ya kese yako, we ni tajiri. Utajiri naanziaka ku $1 mpaka mamilioni. Kinachokusumbua uko unataka mpaka ufanye kazi na mamilioni. Benzeno abanzake na mamilioni. Ndio maana ukikatala kuanzia kubanane hautafika mubikwembe. We garson nakatala kwenda kutia chapati kwa barabara, mwalimu yako kwa ndani. Sasa utapataka practical kupita kiatu uende kufanya exam wapi? Ili wakuone kama uko mtu mwenyewe unatoka mjama. Ndio tenda andika. Mimi ukifika kuna maana wataandika, wataangalia fiziki nayo. Mpaka ka security atakurudisha kumlango, anasema huyu hana elimu. Anakufukuza kwa sababu uliogopa bakolegi kama watasema uko naweka sombe pale. Lakini ungeliweka sombe epate practical kwa pitisha kiato, uuze pantalo, otie muraba, banaweza kupanjia. Toka jua kutunza kenye ulipata. Utanikumbuka siku moja. Ukicheza watacheza na wewe kesho. Ukicheza na ule bwana uliyepata, kesho watacheza na wewe. Ukicheza na lofrango uliyopata, watacheza na wewe. Lile likenyo ulipata usicheze nacho. Honi bwana mlevi, bibi mlevi, sawa. Ona waza bibi mwenye ataleta sanfra na anakuheshimia. Si ule ni malaika. Nasema hivi, bibi atakayekuletea sanfra na anakusalimia na heshima ni malaika mbele zako. Kamata malaika muinue. Bibi mwenye ataleta $1,000,000, $5,000 na atakwambia komanyoko, penda ni bibi ule. Ule ni bibi. So sema amen. Watu wengi Mungu aliwapa, na Mungu kila mwanadamu iko na turu yake. Usipojua turu yako unaweza cheza ukachukia Mungu kesho. Papa kontrola sinye. Kia kwanza, acha kucheza hiyo pesa, weka fasi kwenye batu anazehekeaka. Sehemu ya kwanza ya mtu atakayevuka. Kuna wengine wanaikala mkivuko, baba yake atamvukishaka, muyomba atamvukishaka, lakini weye jinsi niko na kuona hauna mtu. Ule bwana akasimama kisima, hakuna kumsukuma birikani. Na weye na mie yawezekana hatuna mtu wa kutusukuma kisimani. Ndio maana ukikutana watu mnaikala, usifanye mizaa kama wao, usicheze kama wao, kwa sababu unaweza cheza naye na muyomba yake iko mguvernema, kesho atamwachia saa, atamwachia desa, anavuka. Utashangaa ukisimama kukivuko ukianza muonea Dubai, utashangaa ukikala Nyabushongo na unaanza msikia mubirere. Problem ulicheza. Dada, acha michezo. Tunza kile kenye Mungu amekupa. Tunza watoto yako, tunza masomo yako, tunza cha kwako, tunza watumishi yako, tunza kanisa lako. Lakini kenye nakwambia dada, unajua kutunza kenye uko nacho, na hakuna mwenye hana kenye uko nacho. Mwinjilisti, unajua tunza kipawa. Kipawa kinatunzwa. We mwanamke, hakuna mtu aliye na valere duniani sa mwanamke. Eske unajua kutunza mwanamke Mungu alikupa? Eske unajua kama saa hizi tunaweza kuona fasi kwenye mwanaume fulani hawezi jifikisha? Sura yako yenyewe ni address. Meiko tu. Garso, uko unacheza na nyakati. Yo, na sie tulianzaka kama weye. Kuna wengine wanasema Mungu, kama Mungu ungelitusaidiaka tuelewe ngali mapema, tungelikuwa tumefanya vitu duniani. Meiko na michezo tu.
Wewe uko unaikala mkanisa unawaza kama kanisa ni kuikala we. Hey, Bwana anakupa gari. Badala kupata gari lazima uitumikie. Lakini mwikale kwa neno la Mungu, mtafute Mungu, mjaze Roho Mtakatifu, mtafute Mungu, Mungu atawasaidia. Hapa kwenye niko nawaambia, nimewaambia siku hizi sio siku za kuhangaika kwa mainjili, lakini siku hizi ni za kuhangaika kupata neno la Mungu na uwe na Mungu. Usipokuwa na Mungu utakosa vya kufanya. Bwana asifiwe sana. Wewe unafikiria kwamba kisu unaikala pale unawaza hakuna mwingine kwa anasema kama bwana. Hivi niko nakwambia, usipotunza nafsi yako na kipawa chako, usipotunza na watoto yako batakumalizia hapo. Usipotunza kipawa chako, kuna wengine wanapokuona uko na hubiri, banachimba shimo mpaka uteremkia ndani uko na hubiri. Oro haiwezi wezekana. Kuna wengine uko na
Mimi Mungu ameniambia kuna ulimwengu wa giza imesimama na kazi yao itashambulia mandoa, nitashambulia watoto wadogo kuwatosha kulengo la Mungu. Ndio maana usishangae wale watoto yako hawako wanaenda maabudu Mungu, maana yake ile pepo imebagusa. Shambulia wao ingali mapema, waende kwa Mungu ingali mapema. Niwaambie si kila fasi Mungu yuko, na hili kitu kinaweza tusaidia. Tuinue mkono mmoja. Ondoa mlaana, ondoe umasikini, ondoe njaa. Nataka nisikie karama za Roho, nataka nisikie mipaka.
Katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Waimbaji mnaenda kufunguliwa.
Juu ninaenda kuona kuna watu watatoka umasikini wanakuwa matajiri. Karanti juu nimeona mwenye ataifuata suna magharibi, watu wengi watakuwa watu wa heshima sana. Na Mungu akaniambia yeyote mwenye atakuwa yuko mgonjwa atakuwa anapona. Simusema amen. Piga makofi niseme Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Leta sadaka ya Moria, najua alichelewa. Moria wanaitiaka Maria Majengo.